Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kajala Masanja hapa. Inaonekana Kajala sasa hivi anaogopa wanaume sana. Anaogopa wanaume sana. Yaani anaogopa kwelikweli. Anaona kwamba sasa ukiendelea kuwa na wanaume utaumia tu, au utakuwa unajiumiza, utaumia sana. Kwa inabidi wanaume waogopeke, wanaume wawe ni watu wa kuangalia kwa mbali. Wakati sisi tunaona wanawake ni wa kuogopa, lakini pia wanawake wanatuogopa. Sisi wanaume tunasema kwamba wanawake jamani, tuishi nao kwa akili, tuwaogope sana. Ni watu ambao wanabadilika badilika sana. Hata maandiko matakatifu, hata mtume pia amesema hivyo hivyo. Tuishi nao kwa akili, tuogope sana, tuogope kiume mtu mwanamke, kwa sababu si mtu wa kumwamini. Lakini pia wanawake siku hizi wanatuogopa sana. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sisi tunaogopana. Kwa hiyo kila mmoja sasa aishi maisha yake. Kama unamwogopa mwanaume, ishi maisha yako. Kama unaogopa mwanamke, ishi maisha yako. Usijaribu kuingia sehemu ambayo unajua kabisa huku hivi naweza nikaingia, mwisho wa siku nikakutana na changamoto nyingi sana. Ishi kwa tahadhari sana, muogope huyo mtu ambaye unamhofia, ni hatari kwako. Kajala Masanja ameweza kuposti ni ujumbe by the way kutoka kwa rafiki yake, lakini pia inaonekana yeye pia ameweza kuukubali, ameupokea kwa mikono miwili na anasema kwamba inabidi tuogope wanaume. Huyo ameposti ujumbe, anaitwa Zanana Juice. Ameposti ujumbe anasema kwamba ungana na mimi kwenye ratiba yangu Kajala Masanja, kama hutaki au hautaki. Ungana na mimi kwenye ratiba yangu ya siku. Ratiba yangu ya siku iko hivi. Nikiamka asubuhi napata breakfast. Ratiba yake ya siku, maana yake hapa kidogo anajaribu kuelezea vitu kama 10 ambavyo vitakiwa vifanye kwa siku ya leo. Kila akiamka asubuhi, ambapo Kajala Masanja pia anaishi navyo hivyo, kwa sababu ni vya rafiki yake kipenzi na rafiki yake ndio amemletea huo ujumbe, na yeye Kajala hawezi kumpinga kwa sababu ni rafiki yake na ameshamuona Kajala ni mtu ambaye pia anateseka sana na mapenzi, anateseka sana na wanaume. Yeye amemwambia ratiba yangu ya siku nikiamka asubuhi ni breakfast. Hiyo ni kitu cha kwanza nikiamka, na kunywa chai hivyo. Ratiba yangu ya pili ni kusali kidogo. Namuomba Mungu kidogo natulia. Lakini tulio wengi tunafundishwa kwamba unapoamka tu, unapoamka basi unabidi usali, ukishasali ndio uanze shughuli zako zingine. Lakini yeye anakuambia cha kwanza kishaamka ni breakfast, kisha baada ya hapo anasali. Hicho ni cha pili. Lakini kitu cha tatu, ni anachukua dakika kadhaa za kuogopa wanaume. Kitu cha tatu, baada ya kusali anachukua dakika kadhaa za kuogopa wanaume. Anaanza kuwatafakari, hivi wanaume ni kitu gani? Wanaume ni nini? Wanaume ni kitu gani katika dunia hii? Anaogopa, anaanza kutafakari matukio ambayo rafiki zake ambao kufanyiwa na wanaume, marafiki zake ambao walishatendwa na wanaume. Anasema kwamba wanaume ni wa kuogopa kabisa, haitakiwi kuwa nao karibu. Hizo ni dakika, ni kitu cha tatu baada ya kuamka. Cha kwanza ilikuwa ni breakfast na kusali kidogo. Baada ya kusali anachukua dakika kadhaa kuogopa wanaume. Kitu cha nne ni mihangaikoni. Anaanza kupambana maisha, anapambana hivyo, anatafuta chochote kwa ajili ya maisha yake endelee kuwepo duniani, kwa sababu usipofanya kazi unakufa. Usipofanya kazi na ukaacha kula lazima ufe. Utaishi maisha magumu sana. Kwa mwisho wa siku unaweza kufa kwa sababu utakosa hela ya kula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima akapambane. Kwa hiyo anasema kwamba akiamka breakfast, kusali, alafu anachukua dakika kadhaa kuogopa wanaume, alafu anaingia mihangaikoni. Kitu cha tano, anaendelea tena kuogopa wanaume. Kitu cha tano, anaendelea kuogopa baada ya kutoka mihangaikoni, anakaa tena, anachukua muda wake kuanza kuogopa tena wanaume, anaanza kuwatafakari tena wanaume. Anasema kwamba du, hivi wanaume wakoje jamani? Jamani hivi wanaume wanatupelekaje? Jamani hivi wanaume mbona hawaeleweki siku hizi? Mbona wanaume wanatutenda sana? Kwa hiyo anachukua tena dakika 5 za kuogopa wanaume. Lakini kitu cha sita, baada ya mihangaiko na kuogopa wanaume, anaingia anapata lunch. Anakula chakula cha mchana. Akishapata chakula cha mchana anatulia tena, anapumzika, anaendelea tena kuogopa wanaume. Anaogopa wanaume, anaogopa wanaume, anaogopa wanaume. Alafu kitu cha nane, anarudi nyumbani kupumzika. Manake baada ya kupata breakfast, akasali kidogo, akachukua dakika kadhaa kuogopa wanaume, anaingia mihangaikoni, akimaliza kupambana na maisha, anaingia tena kutafakari wanaume, anaendelea kuwaogopa wanaume. Kitu cha sita, anapata msosi, anaingia anapata lunch. Lakini cha saba, anaendelea tena kuogopa wanaume, anaogopa wanaume. Alafu na kitu cha nane, anarudi nyumbani kupumzika. Anarudi nyumbani kupumzika. Akishapumzika tu, akiamka tu, Anaendelea tena kuogopa wanaume. Yaani anawatafakari wanaume, anaogopa wanaume. Jamani, tuishi mle mle, tuogope wanaume. Wanaume si watu wazuri. Wanaume ni watu ambao wanabadilika sana. Wanaume si watu marafiki. Baada ya pale anasinzia, analala, ataamka kesho. Kajala Masanja akaja akashukuru sana kwa hicho kitu ambacho ameweza kutumiwa na rafiki yake, akaposti, akacheka, akafurahi sana. Kwa maana yake ni vitu ambavyo kwa upande wake vinamfurahisha kweli kweli, lakini anaishi kwa tafadhali, akiogopa kwa tahadhari jamani, akiogopa wanaume, kwa sababu wanaume ni watu ambao wanabadilika sana. Leo ulikuwa naye vizuri, kesho utashangaa yupo na mwanamke mwingine. Lakini hivyo hivyo sisi tunaogopa sana wanawake wa siku hizi, tunaogopa sana. Msifikiri labda nyie kwa kusema vile tutasema kwamba oh, siku hizi wanaume ndio washabadilika. Wote ni vile vile. Mwanaume anaweza kuwa na upendo wa kweli kwa mwanamke, lakini mwanamke anawaza pesa. Ukajaribu kufanya kila kitu uweze kumfurahisha mkeo au mwanamke wako, lakini yeye anafikiria pesa. Yale mapenzi ya kweli siku hizi hayapo. The same kwa mwanamke, mwanamke anaweza ka show love kwa mwanaume wake, lakini bado mwanaume wake yule bado ana mambo mengi sana. Anatamani kupata wanawake wengine warembo zaidi yake, anatamani kupata mwanamke ambaye yani yuko tofauti na mke wake hivyo. Kwa hiyo siku hizi bana tunaweza kusema kama ngoma ni draw. Wasema wewe haunaga makalio, wasema kwamba watching you from Cape Town, Mother City. Wasema kwamba napenda sana wewe mwanamke, nakupenda sana Kajala. Wasema kwamba Kajala usije ukaolewa, nipo mimi kwa ajili yako, nitakuja kukuoa. Wasema hivi huyu, sema kwamba hivi huyu hii Mbasha si ni mtumishi wa mchongo kweli? Utamsifiaje limama Kajala linakaribia kupata mjukuu na limekaa nusu uchi? Sasa jamani, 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 Kajala tumbo lake tu mimi ndo linaniua. Michirizi hiyo sio ni ya nini? Ana michirizi tumboni si ni ya nini? Unasema Anti Kajala, naomba unisaidie kazi, nina shida jamani, maisha ni magumu sana, yamenishinda mimi mwenzio. Naomba unisaidie kazi hata ya kusafisha nyumba yako. Unasema leo ulijua kunifurahisha, Mungu akuweke miaka mingi, mzungu wa watu. Tunakupenda sana Kajala. Kajala hajazeeka jamani, ni maisha tu yamempiga huyu, lakini akipata mwanaume wa kumtunza vizuri basi ni mrembo kweli kweli. Wasema hajazeeka, mwacheni mtoto wa mwanamke mwenzenu. Wasema nakupenda wewe na kila kitu chako ulicho nacho, na tatu yako ya tumboni naipenda hivyo hivyo. Wasema Kajala ni mrembo jamani, ni mzuri, ni mzuri, yes of course, ni mzuri, ni mzuri. Licha kuwa umri umeenda lakini ni mzuri, dada yetu ni mzuri sana. Ni mzuri kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea kingine unagusa mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye ndapo ja Akibrez.